Kwa mara ya pili wiki hii, kaunti ya Nakuru imenakili idadi kubwa zaidi ya maambukizi ya COVID-19 huku wasiwasi ukitanda kuhusu maambukizi miongoni mwa jamii. Kaunti hiyo imenakili visa vipya 86 vya maambukizi ikifuatiwa na Nairobi kwa visa 84. Visa vipya 388 vilinakiliwa kote nchini katika muda wa saa 24 zilizopita.
Kwa mujibu wa takwimu mpya za Wizara ya Afya, idadi ya maambukizi ya COVID-19 katika kaunti ya Nakuru inaendelea kuongezeka baada ya kaunti hiyo kunakili visa vingi zaidi katika muda wa saa 24 zilizopita. Hii ndiyo mara ya pili juma hii kwa kaunti hiyo kuongoza kwa wingi wa maambukizi mapya, huku Wizara ya Afya ikitahadharisha dhidi ya ukiukaji wa kanuni za kudhibiti msambao wa ugonjwa huo na ongezeko la maambukizi miongoni mwa jamii. Visa vipya 388 vilinakiliwa katika kipindi cha saa 24 zilizopita kutoka kwa sampuli 4287 na kufikisha jumla ya visa vya ugonjwa huo humu nchini kuwa 41,546. Jumla ya sampuli 591,198 zimepimwa humu nchini. Kati ya visa hivyo vipya, watano ni raia wa kigeni ilhali 383 ni wa Kenya, 284 ni wa kiume na 104 ni wa kike. Aliye na umri wa chini zaidi ni mtoto wa miaka 4 ilhali aliye na umri wa juu zaidi ni mkongwe wa miaka 85. Kaunti ya Nakuru inaongoza kwa visa vipya vya maambukizi kwa watu 86 ikifuatiwa na Nairobi kwa visa 84, Mombasa kwa visa 51 na Trans Nzoia kwa visa 49, Kiambu 29, Kisumu 17, Kericho 11, Meru na Busia visa 10 kila kaunti. Bungoma ina visa vinane vipya, Machakos 7, Garissa 5, ilhali kaunti za Kajiado, Tharaka Nithi na Nyamira zimenakili visa tatu kila mmoja. Nyeri, Siaya, Makueni, Nandi, Kwale na Nyandarua zimenakili visa viwili kila kaunti. Wagonjwa 63 wamepona ugonjwa huo, 40 kutoka hospitali mbalimbali na 23 kutoka utunzi wa nyumbani. Jumla ya watu 31,000 wamepona ugonjwa huo humu nchini kufikia sasa. Hata hivyo, watu sita zaidi waliaga dunia kutokana na ugonjwa wa COVID-19 na kufikisha jumla ya watu waliofariki humu nchini kufikia sasa kuwa 766.